Serikali ya Italia Jumapili usiku ilitangaza kuwa idadi ya watu walioaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini humo hadi sasa imefika 15,887. Serikali ya Italia aidha imetangaza maambukizo mapya 4316 ya virusi vya korona nchini humo katika muda wa saa 24 zilizopita na kueleza kuwa hadi sasa watu 128,947 wameambukizwa virusi vya korona nchini humo. Giuseppe Conte, waziri mkuu wa Italia, tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu 2020 alichukua uamuzi wa kuwa chini ya karantini nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 60 kufuatia kuongezeka maambukizo ya korona nchini humo. Virusi vya korona viligunduliwa kuenea kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka jana wa 2019 katika mji wa Wuhan mkoani Hubei mashariki mwa Uchina na kisha kuenea katika mikoa 30 ya nchi hiyo. Ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi hivi vya korona umeripotiwa kusambaa kote ulimwenguni, mataifa na mahimaya 200 yakiathirika vibaya. Taifa la Marekani ndilo lina maambukizi mengi zaidi ulimwenguni, watu 336,851 wakiripotiwa kuambukizwa ugonjwa huo nchini humo, 9620 kati yao wakiaga dunia. Uhispania ni nchi ya pili kwa maambukizi ya juu zaidi ya ugonjwa huu ikiwa na visa 135,032, 13,055 kati yavyo vikiishia kuwa vifo. Italia ni ya tatu kwa maambukizi na ya kwanza kwa vifo ulimwenguni ikiwa na maambukizi 128,948 na vifo 15,887. Nchi ya Ufaransa ina maambukizi 92,839 na vifo 8,078. Uchina maambukizi 81,708 na vifo 3,331. Iran maambukizi 60,500 na vifo 3,739 na Uingereza maambukizi 47,806 na vifo 4,934. Barani Afrika, Afrika Kusini inaongoza kwa idadi ya visa vya maambukizi ikiwa ni visa 1655 na vifo 11, ikifuatwa na Algeria iliyo na maambukizi 1320 na vifo 152. Nchi ya Misri ina maambukizi 1173 na vifo 78. Morocco maambukizi 1113, 71 kati yake yakiishia kuwa vifo. Cameroon ina visa 658 vya maambukizi na vifo 9. Tunisia visa 574, 22 kati yavyo vikiwa vifo, huku Burkina Faso ikisajili maambukizi 345 na vifo 17. Mashariki mwa Afrika, Kenya inaongoza kwa maambukizi 158 na vifo 6, ikifuatwa na Rwanda yenye maambukizi 104 bila kifo chochote. Djibouti na maambukizi 59 na Uganda 52 bila kifo chochote. Ethiopia ikisajili maambukizi 44 na vifo viwili. Eritrea maambukizi 29 huku Tanzania ikiwa na maambukizi 22 na kifo kimoja. Aidha, ibainike kwamba ulimwenguni kote kunao watu 1,287,112 waliopimwa na kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 tangu ugonjwa huu uripotiwe kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka jana nchini Uchina, 70,525 wakiishia kuaga dunia, japo kunao 271,882 ambao wametibiwa na kupona kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Sakali Dalmus, West TV, Taswira Kimataifa.